Ndugu, ni Sabato. Hapo mwanzo Mungu wetu aliumba mbingu na ya nchi, bahari na vyote vilivyomo, ndugu, kwa siku 6 na ya saba akaibariki. Kumbuka siku hiyo ndugu, ni Sabato. Itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu. Sabato itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu. Sabato itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu. Sabato itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu. Sabato. Amekwenda kuyaandaa makao ya milele Bwana wangu. Washindi wataingia jiji jipya. Elewa jambo moja, tutamuabudu Mungu katika siku hiyo ndugu ya Sabato. Amekwenda kuyaandaa makao ya milele Bwana wangu. Washindi wataingia jiji jipya. Elewa jambo moja, tutamuabudu Mungu katika siku hiyo ndugu ya Sabato. Itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu. Sabato itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu. Sabato itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu. Sabato itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu. Sabato itakuwa mwezi hata mwezi, wanadamu watapumzika Sabato. Wanadamu watamuabudu Mungu siku hiyo takatifu. Sabato itabaki takatifu na itatunzwa mbinguni pia ndugu. Sabato.
Laiti kama mngejua kwamba hawa wamevuka bahari ya Hindi mngewaongeza amina. Asanteni sana kwaya ya kanisa la